Ikiwa ni wiki ya pili baada ya uchaguzi mdogo wa wawakilishi wadi katika wadi ya Nguu Masumba, na ambapo aliyewania kiti kwa tiketi ya UDA alipata nafasi ya pili, naibu wa rais Daktari William Ruto akafika mle.
Kwa sababu tulitembea hapa kidogo na rafiki yangu Rais Uhuru Kenyatta, tukaomba kura zenu. Hatukuomba sana, tulikuja tu namna hii namna hii, lakini na nyinyi pia mkatupigia kura namna hii namna hii. Hapa tulipata kura karibu 27,000. Mi nataka niseme asanteni sana watu wa Makueni, asanteni sana.
Ajenda ikawa kwa kumuunga mkono mwakani, serikali yake itawasaidia kuwainua kiuchumi.
Ni kwanza tubadilishe uchumi ya Kenya. Lazima tubadilishe hii uchumi, kwa sababu tukibadilisha uchumi, nafasi yetu ya kwanza itakuwa ni vile watoto wetu wengi, vijana wengi, sio hapa Makueni, Kenya mzima, zaidi ya vijana milioni 4 hawana kazi. Wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira.
Huku akiwasuta wapinzani wake kwa kusema hawana nia njema ya kuwafaa Wakenya kwa jumla.
Kwa hii dunia yenu ya hapa Makueni, si mimi naweza kusema nilipanga barabara ya Itangini tunajenga. Nimepanga ya hii Kibwezi kwenda Kitui inaendelea kujengwa. Nimepanga ile ya kutoka Sultan Hamud kwenda mpaka Kasikeu inajengwa. Nimepanga TTI ya hapa Mbooni inajengwa. Nimepanga mambo ya maji ya Thwake inajengwa. Hawa wadosi wengine wote nini wamepanga kwa hii dunia kama hii yangu mimi nimepanga?
Katika safari yake hii aliwashirikisha wanaopania kuwania viti mbalimbali kwa chama chake, akiwaahidi kutowasahau wakiunda serikali mwakani.
Lazima tupime na tulenge na tuangalie sawasawa vile tutatembea hii pamoja, ndio tuweze kuunda hiyo serikali mwaka ujao. Kwanza nyinyi watu wa Ukambani, mimi siwaachi safari hii. Mimi ndio niko na makosa kwa sababu mimi sikukuja hapa mapema mpaka mtu ya kitendawili akawazungusha sijui tibi mtialala mkapotea.
Quinton Musyoka, Undugu TV.